Ya, kama mnavyoona au sio bwana? Barabara imefunguliwa, kwa hiyo tunaanza kufanya biashara hapa au sio bwana? Biashara nyingi sana za Watanzania zilikuwa wanafanya hapa kwenye mtaa huu. Umeona bwana, ilitokea machafuko kidogo na kuna maharibifu yalitokea. Kwa hiyo barabara hii ilititia chini. Kwa hiyo sasa hivi naona mambo yameenda vizuri. Na juu pale kulikuwa kuna hoteli ya ndugu yetu umeona Nasa Shoti, na pia ndugu yetu Kinega alikuwa pale juu, lakini ndio hivyo mambo yamekuwa mazuri. Sasa hivi wamerudisha tena, yani kama miaka miwili hivi palifungwa. Kwa hiyo barabara imerudi, walikuwa wakifanya matengenezo na imefunguliwa tena. Na kama unavyoona yani tuko katikati ya South Africa hapa, Ilofu na Lilian Ngoi ya mjini kabisa yani, au sio bwana? Kama mnavyoona yani Ilofu na Lilian Ngoi yani, au sio?
Mbele hapa. Yeah, Ilofu na Lilian Ngoyi.
Mdau mwenyewe yani, nakubali mtumbadi yani.
Yeah, tuna mengi ya kuongea leo. Sio tukacheti pale chini pale tuongee.
Tukachiti au sio? Poa poa. Nakubali yani. Kwa hiyo bwana, barabara imefunguliwa tena. Umeona bwana wadau.
Wazi
Umeona bwana wadau, umeona bonge la mtaa yani limefunguliwa yani. Nimekutana na ndugu yangu Shaka Urembo, mtumbadi yani.
ya oi. Inakuwaje hapo?
Yani mwanzoni mwa sama kabisa yani, hii mwanzoni mwa sama yani, au sio?
Yeah, summer ndo inaanza sio? Yeah, summer time sio?
Nakubali mtumbadi yani.
Yeah. Tukae pale chini pale.
Watakubali yani. Ya tulikuwa kidogo tumepunguza sauti kwa sababu ya adhana, lakini sasa hivi adhana imeisha na tuko hapa mtaa gani huu?
Yeah. Hapa ni Ilofu na plane.
Huu ni Ilof. Tuko Ilof hapa na plane, au sio?
Ilofu na plane, yeah.
Tunaenda plane.
Sure.
Tumetoka Lilian Ngoi, au sio?
Yeah, tumetoka zamani ilikopo.
Lilian Ngoi ndo ulipigwa mabomu, sio waliulipua mtaa.
Yeah, tumetoka Ilofu na Lilian Ngoi, sasa tunakuja Ilofu na plane.
Ya, nakubali.
Yeah, man. Hii is
Au sio? Ya, niko na mdau hapa wa kuitwa Shaka Urembo, Shaka MC.
Shaka MC. Yeah, Shaka Urembo kwenye all the social media sio vipi bwana? All platform Shaka Urembo sio. Au vipi bwana?
Nakubali.
Tukae chini pale tuongee mawili matatu kutokana na mambo yaliyojiri sio.
Mambo yamejiri, kuna watu wameuliwa, au sio bwana?
Mtaani kwetu.
Kuna mbongo amemuua mbongo mwenzie.
Karibu mtaani kwetu.
Nataka tujue nini kimeendelea, au sio?
Mtaani kwetu.
Ya, kama mnavyoona yani hapa ndo mateksi yanapaki. Umeona bwana, tuko mjini kabisa yani katikati yani, au sio? Sema Jumapili fulani tulivu. Ya, Jumapili fulani imetulia. Umeona? Show gang. Umeona kama mnavyoona yani, da mimi mwenyewe nimetoka leo, sikuplani kukutana na huyu mtu lakini nimekutana naye ndio hivyo harakati. Umeona viatu nilivyovaa yani. Yaani hivi viatu vya kwenda kulalia yani, lakini poa tunakwenda naye sawa tu.
Bwana tupande kwa chini hapa.
Shaka Urembo.
Fanye letu.
Nakubali.
Ukiona chini pale kipo vizuri, kipo sawa sawa.
Hapa mwanangu pamenyoka, ni shule.
Hii school.
Umeona?
Oye dula.
Shofet. Umeona shule hii, umeona bwana, na hapa stand za mabasi. Unaona yani fresh yani unyama mwingi yani.
Kwa njiani hapa.
Hello CC, you right? Okay.
Hapa fanya kitu.
Bwana tunataka tuchile hapa kidogo na ndugu yangu, au sio bwana? Tupige story kidogo tuangalie nini kinachoendelea, au sio bwana? Na imani mtakuwa mnatuelewa na mtakuwa mtatusikia vizuri, au sio bwana?
Yeah man. Yeah man, yeah man.
Ya bana, hii nikwambie tu, hii hapa ni ina uwezo mkubwa yani, umeona hapa tulipokaa ni nakuchukua mpaka mwisho na nichukua mpaka mwisho.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuwa free tuweze kuzungumzia masuala yanayoendelea, au sio bwana? Bana, tuanze na majina yako.
Yalojiri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Yeah, mimi naitwa Madabibu Urembo. Au sio bwana, kwenye kazi naenda kama Shaka Urembo sio. Yeah man.
Ya Shaka Urembo Mtumbadi, au sio?
Sure, all platform unanipata kama Shaka sio.
Nakubali.
Shaka Urembo hivyo.
Nakubali. Bana Shaka Urembo, kuna episode zile za mwanzo mwanzo kabisa, ndugu yangu kabisa huyu hajawahi kunilet down, au sio bwana?
Yeah man, yeah man.
Kuna vipindi ambavyo nimeshakufanya naye, umeona, na imani kwamba mtakuwa mmeshafuatilia, na kuna story yake part 1 na part 2 zote zilikuwa ni konki yani, au sio bwana?
Zipo pale, yeah man.
Ya, kwa Shaka mimi wacha ni upande wa pili, afu wewe ni wanakuhoji wewe utakuwa unazungumza, au sio? Naona mwanangu umekula mashine moja ya matata yani.
Okay, no problem bro. Yes, unajua zetu conscious.
Chini umekula mashine yani ya kwenda yani.
Conscious sio.
Nakubali.
Yes, yeah bro.
Ya, bana Shaka, mimi nataka utuambie tu nini kinachoendelea sasa hivi Afrika Kusini, kwa sababu nimeona kuna tukio ambalo linaenea sana, ndugu yetu umeona bwana Mtanzania amemuua Mtanzania mwenzie. Nini tatizo?
Eish, bwana, haya ni matukio ambayo yanajitokea mara kwa mara sana katika nchi hii ambayo tunaishi sisi leo. Ni sio tukio la kwanza wala sio tukio la pili, ni matukio mengi tu yametokea kwa staili kama hii. So kwa upande wetu sisi wa Tanzania, so Kweli ni tatizo kubwa sana kwa upande wetu, na sijajua tutasolve vipi, kwa sababu limekuwa kama vile, yani kama vile nikasema labda janga limekuwa, yani pandemic kwa upande wetu wa Tanzania. Tumekuwa ni sasa hivi yani kwamba yani hakuna misunderstanding, tuki misunderstanding kidogo tu basi mwingine kachukua silaha anamtoboa mwenzie. Yani tumesahau tulikotoka. Tulikuwa tuishi kama hivi. Tulikuwa tukienda misunderstanding sometime moja tunataka goma mbili, zikiisha zimeisha, tunaheshimu sheria au vipi bwana?
Tunaheshimu sheria.
Lakini tangu tumefika nchi hii hapa ni vijana wamebadilika, kila mmoja ajifanyie ngoma ngumu, kila mmoja ajifanyie vidole. Sasa sijajua inakuwa kwa vipi brother. Yeah, sasa.
Sasa unahisi kwamba labda kuna kwa sababu ya uwepesi wa sheria za nchi ya Afrika Kusini ndio maana inakuwa tatizo, au ni kwa sababu ya watu wanachukulia poa tu?
Ya, mimi nafikiri labda sababu kubwa sio tu kwa sababu ya South Africa. Mimi nafikiri sababu kubwa vijana wengi tumekuwa na mfumo wa kuiga. Tunakuwa mara nyingi tunasahau tulikotoka brother, kwa sababu ukiangalia haya matukio yanayotokea tokea, afu wengi wao ni mafresh. Nikisema mafresh na mimi kwamba ni watu ambao wamekuja juzi juzi South Africa, sawa? Ni watu ambao wana miaka 4, miaka 3 kipande hichi. Na wao ndio watu ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuiga wanapoingia hapa brother. Sababu South Africa unajua ni nchi ambayo naweza kukwambia Afrika nzima South Africa ndo tunakutana. Unajua ukitaka kuona Africa Unite unapiga South Africa na unakutana na Africa Unite pure. Kwa sababu South Africa kuna watu wote, Waafrika wote tuko hapa. Watu tofauti tofauti, wa Malawi, Mozambiki, Botswana, Lesotho, South, yani watu wote East, West, South mpaka North tuko hapa South Africa. Kwa hiyo unapokuwa umekuja hapa mgeni, wauni wenyewe wanakuambia akili kichwani kwako, akili yako ndo serikali yako. Sijui umenikamata mzee. Yeah man. Hivyo.
Noma sana. Kwa hiyo sasa unawaambiaje labda umoja wa Tanzania au mafresh wanaoingia kwa sasa hivi, unawashauri nini yani?
Yani ushauri wangu kwa vijana especially wanaokuja sasa hivi, mimi nafikiri jambo kubwa, tatizo kubwa sana ni kwenye kuiga. Yani bado narudi kwenye pointi yangu, yani narudi kwenye pointi yangu. Sababu tu mtu umetoka kwenu Tanzania umekaa miaka 20 au 24, hujawahi kumtoboa hata mwenzako na sindano. Lakini unapokuwa unafika hapa unakutana na watu tofauti, unakutana na wengine majambazi, wengine wametoka Bongo wamekuja hapa kwa ajili ya mauaji, wamekimbia kesi za kuua, unanielewa? Kwa hiyo unakutana na watu tofauti, tunachanganyana na watu tofauti brother. Kwa hiyo akili kichwani, kwenye kichwa chako. Vijana, acheni kuiga. Acheni kuiga, fateni maadili mema ambayo mmefunzwa na wazazi wenu majumbani kwenu. Au vipi bwana? Hivyo yani.
Wabongo hatuko hivyo yani.
Kwetu si tuishi hivi. Si kwetu kama ninavyokuambia mwanzo kwamba si kwetu tukigombana ujue sometime moja goma mbili ujue. Lakini tangu watu wakifika hapa ujue kiwanjani yani hamna misunderstanding. Misunderstanding kidogo, huyu kachukua kisu kamtoboa mwenzie, kachukua bunduki kamshuti mwenzie.
Yaani ukisema goma mbili yani kwamba zinapigwa au?
Goma mbili inamaanisha kwamba si kwetu tulikotokea tuna tamaduni zetu bro.
Nakubali.
Tangu tuko shuleni tunasoma ni kwamba huyu kazingua na huyu basi goma mbili zinapigwa mtu mbili asubuhi kukicha kama kawaida, habari nzuri, maisha yanaendelea. Ndio maadili yetu sisi kwetu. Hamna mambo ya visu visu.
Nakubali Shaka. Huyo ndo Shaka Urembo bwana. Shaka Urembo bwana, naona mtaa wetu bwana umeufungua bwana.
Yeah man. Yeah, habari njema kwa upande wetu.
Mtaa wetu umeufungua mwanangu, na imani kwamba neema zitakuwepo kwa sababu mimi nilikuwa yani naamini sana mtaa wa Huki huu.
Of course. Ni mtaa
Huki ulikuwa da mwanangu, ulikuwa busy sana.
ambao kwa kifupi ni mtaa ambao unaingiza watu mjini.
Nakubali.
80% watu kutoka location wanapokuwa wanakuja Johannesburg town wanatumia Bree,